Muda na wakati huu tunapokwenda kuanza maombi haya, tunapokwenda kuanza na kufanya hitimisho siku hii ya leo, tunakuomba Roho Mtakatifu tamaraki, tunakuomba Roho Mtakatifu tawala, tuongoze Roho Mtakatifu, tuongoze na neno lako, maana wote wanaoongozwa na Roho umesema hao ni wana wa Mungu. Tunakuomba Roho Mtakatifu, anza nasi na umalize nasi katika jina la Yesu Kristo. Ninatakasa kila maeneo waliokaa wasikilizaji wako kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Damu ya Yesu ipite ikaoshe na kutakasa kabisa. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba yote na kushukuru. Amina. Tumsifuni Yesu Kristo. Wana Jerusalem Family TV. Basi tutakwenda moja kwa moja katika somo letu la leo, katika hitimisho letu. Mungu amesema nasi ndani ya siku hizi tatu. Mungu ameendelea kutuhudumia. Basi leo tumalizie kipengele hiki kilichobaki. Tumesema nia ya maombi yetu ni kumkumbusha Mungu juu ya mbegu zetu tulizozipanda mwaka 2026, Mungu aanze kutenda. Na andiko letu la kusimamia tukasema Isaya 62 mstari ule wa 6 hadi wa 12. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Isaya 62 mstari ule wa 6 hadi wa 12. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kuufanya kuwa sifa duniani. Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika sitawapa adui zako chakula cha nafaka yako tena kuwa samani. Hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako ulioifanyia kazi, lakini walioivuna ndio watakaoila na kumhimidi Bwana, na walioichuma ndio watakaoinywa ndani ya nyua za patakatifu pangu. Piteni, piteni katika mlango, itengenezeni njia ya watu. Tutieni, tutieni barabara, toeni mawe yake, twekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Tazama, Bwana ametangaza habari mpaka mwisho wa dunia. Mwimbieni binti Sayuni, tazama, wokovu wako unakuja. Samahani, mwambieni binti Sayuni, tazama, wokovu wako unakuja. Tazama, thawabu yake i pamoja naye, na malipo yake yako mbele zake. Nao watawaita watu watakatifu, waliokombolewa na Bwana, nawe utaitwa aliyetafutwa, mji usioachwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nia ya maombi yetu ni kumkumbusha Bwana, ni kumkumbusha Bwana juu ya malengo, juu ya mbegu ambazo tulizokuwa tumepanda. Na hapa Mungu anasema nasi kupitia kinywa cha mtumishi Nabii Isaya akituambia tusinyamaze kimya, tusinyamaze kimya, Tuendelee kumkumbusha Bwana, wala tusimwache akae kimya Mungu. Tuendelee kumkumbusha Bwana juu ya malengo yetu ambayo tumeyapandia mbegu mwanzoni kabisa mwa mwaka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Jana tumeona Mungu akituahidi kuwa hatawapa tena adui zetu chakula, naye akatuambia atamkemea yule alaye. Aliapa kwa mkono katika ule mstari wa 8, Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu yake, hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao. Hiki ni kiapo cha Mungu, hii ni ahadi ya Mungu kwetu kuwa hatawapa tena. Na sababu ya kutokuwapa, kwa sababu tayari sisi tulitambua kama Mungu ni Baba, kama Mungu ni Baba, tukamkabidhi malengo yetu tukisimamia ile Zaburi ya 37 mstari ule wa 5, mkabidhi Bwana njia zako, mtumainie naye atafanya. Nasi tukamkabidhi Bwana njia zetu za mwaka huu 2026 na tukamtumainia Bwana, tunaamini Bwana atakwenda kutenda, kwa sababu tumeahidiwa, naye ametuahidi ya kuwa hatawapa tena adui zetu chakula, hatawapa tena adui zetu nafaka. Na akatuambia kwenye Malaki 3:11 kuwa na yeye pia atamkemea yeye yule alaye. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Atamkemea yeye yule alaye, na mataifa yote yatatuita sisi heri, nchi yenye kupendeza. Wale wote waliotuona, waliotunenea yasiyofaa na kutuona hatufai, lakini Mungu anasema tutakuja kuitwa nchi yenye kupendeza. Unajua, nchi ikiwa yenye kupendeza, nchi ikiwa nzuri, inakaliwa na watu. Kila mmoja atataka kukimbilia katika ile nchi iliyo nzuri, kwa sababu ni nchi yenye mazao, ni nchi yenye rutuba, ni nchi yenye upendo. Kwa kila mmoja atakimbilia kwenye nchi nzuri yenye kupendeza, ambayo mwanzo walitudharau, walituona hatufai, lakini Mungu amekwenda kutuheshimisha. Mungu amekwenda kutuinua. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Isaya 62 mstari ule wa 10 anasema, piteni, piteni katika mlango, itengenezeni njia ya watu. Tutieni, tutieni barabara, toeni mawe yake, tuwekeni bendera kwa ajili ya kabila za watu. Tumsifu Yesu Kristo. Nimependa neno hili kwenye habari njema, anasema Isaya 62 mstari ule wa 10, habari njema. Wakazi wa Yerusalemu, tokeni, tokeni nje, mji, nje ya mji. Yaani sawasawa na Mungu kukwambia wakazi wakaao Iringa, wakazi wakaao Tanzania, wakazi wakaao Kenya, tokeni nje ya mji, tokeni nje ya mji, watayarishieni njia watu wenu wanaorejea. Ni kina nani hawa ambao watayarishiwe njia watu wanaorejea? Watu wanaorejea ni mimi na wewe ambao tunarejea kwa Bwana, tutayarishiwe njia. Mungu anawaambia watoke nje, watoke nje, nje ya mji, Watutayarishie njia, maana tuko njiani. Tuko mwezi wa pili huu mwanzoni, tuko njiani. Watoke watutayarishie njia, watutayarishie njia, waitayarishie njia ya watu wenu wanaorejea. Kina nani hao? Ni mimi na wewe tuliopanda mbegu. Ni mimi na wewe tuliomkabidhi Mungu malengo yetu. Ni mimi na wewe tunarejea. Tunarejea. Jengeni, jengeni barabara na kuondoa mawe yote. Haleluya! Tumekuwa wafalme, tumekuwa mabosi. Wanawaambia jengeni, jengeni barabara. Kumbe barabara zilibomoka bomoka, barabara zilikuwa ziko ovyo. Jengeni barabara na kuondoa mawe yote, wekeni alama kwa ajili ya watu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni habari njema. Hii ni habari njema. Ni habari njema kwangu, ni habari njema kwako. Mungu anasema na wenyeji wa Arusha, na wenyeji wa Kigoma, na wenyeji wa Morogoro, na wenyeji wa Dodoma, na wenyeji wa Dar es Salaam, na wenyeji wa Kenya na nchi mbalimbali. Tokeni nje, tokeni nje, tena nje ya mji, sio nje tu, nje ya mji, kwa maana tulikuwa mbali. Nje ya mji, tokeni nje ya mji, watayarishieni njia. Haleluya! Watayarishieni njia watu wenu wanaorejea. Sisi ambao tunarejea, sisi ambao tunarejea, tulikuwa tumefungwa, tulikuwa tuko kifungoni, tulikuwa tuko kwenye shida, tulikuwa tuko kwenye mahangaiko, tulikuwa tuko kwenye kuhangaika, kwenye mafadhaiko ya hapa na pale, tulikuwa tuko kwenye magonjwa. Anasema watengenezeni njia, watu wenu wanarejea. Watu waliopanda mbegu ndani ya madhabahu ya Jerusalem Family wanarejea. Mwaka 2026 watu wanarejea. Mwaka 2026 watu wanarejea. Tengenezeni njia, ondoeni mawe, mawe yaliyokuwa yanatuzinga katika maisha yetu, mawe yaliyokuwa yanashika uchumi wetu, mawe yaliyokuwa yanashika familia zetu, mawe yaliyokuwa yanashika huduma zetu. Ondoeni mawe, ondoeni mawe, ondoeni mawe. Wanaambiwa waondoe mawe ili njia iweze kuwa safi, ili njia iweze kuwa nzuri. Waondoe njia. Wana wa mfalme tunaingia, wana tuliomkombosha Mungu tunaingia, wana tulioweka malengo yetu mbele za Mungu tunarejea. Tunarejea kwenye uchumi wetu ulionyang'anywa, tunarejea kwenye afya zetu zilizoibiwa, tunarejea kule kwenye kifungo tulichofungwa, kwenye miti mikubwa, kwenye mashimo, tunarejea. Tunarejea kutoka kwenye matambiko huko kwenye mizimu, tunarejea. Tunarejea kutoka tulikofukuzwa kazi, tunarejea. Tunarejea kutoka kwenye nyumba za kupanga, tunakwenda kujenga, tunarejea. Ondoeni mawe, ondoeni mawe, ondoeni mawe yote, maana watu wenu wanarejea. Oh, sante Yesu, sante Yesu kwa kutuheshimisha, sante Yesu kwa kutuheshimisha. Anasema, tazama, Bwana ametangaza, Habari mpaka mwisho wa dunia. Mungu ametangaza mpaka mwisho wa dunia. Mwambieni binti Sayuni, tazama uokovu wake unakuja. Ametangaza, mwambieni Isaka, mwambieni Yakobo, mwambieni Ibrahimu, mwambieni Joshua, mwambieni, katangaza mpaka mwisho ya dunia nzima. Mwambieni, tazama uokovu unakuja, uokovu wake unarejea, uokovu wake unarejea. Mwambieni, mwambieni, tazama thawabu yake i pamoja naye. Oh, na malipo yake yako mbele zake. Vile vyote tulivyoibiwa, tumeambiwa malipo yetu yako mbele zetu, yako mbele yangu, yako mbele yako. Unakwenda kurejeshewa afya, unakwenda kurejeshewa kile ulichonyang'anywa, kile ulichodhulumiwa kinakwenda kurejeshwa. Malipo yako yako mbele yako, yako mbele yako. Yawezekana ulidhulumiwa, yawezekana ulinyang'anywa nyumba, yawezekana ulinyang'anywa haki yako. Mungu anasema malipo yako yanarejeshwa, malipo yako yanarejeshwa. Oh, tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nao watawaita watu watakatifu. Haleluya! Tunakwenda kubadilishiwa jina, nasi tunakwenda kuitwa watu watakatifu, kutoka kwenye watu tuliodharauliwa, kutoka kwenye watu tuliokuwa hatuna thamani, kutoka kwenye watu ambao hatukuheshimishwa. Tulikuwa tunafanya kazi lakini hatupati chochote. Tulikuwa tumesoma sana, tuna elimu nzuri, lakini tunafanya kazi isiyofanana na elimu yetu. Tunapata malipo madogo, lakini Mungu anasema malipo yako yako mbele yako, na tunakwenda kuheshimishwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nawe utaitwa aliyetafutwa, mji usioachwa. Oh, asante Yesu. Hebu tusome tena hili neno kwenye Isaya 60 mstari ule wa 14. Isaya 60 mstari wa 14 anasema hivi: na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia. Amina. Wale waliotutesa, wale waliotuwekea mawe ili tusifanikiwe, wale walioziba njia zetu, anasema watakuja kwako na kukuheshimu, kukuinamia, kuja kukusujudia. Nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yao. Amina. Watajiinamisha hata nyayo za miguu yao, maana wameshaambiwa tokeni, tokeni nje ya mji. Tunafatwa kule nje ya mji. Wanakuja na wanapokuja wanaondoa mawe, wanatengeneza njia kwa ajili yetu, wanatengeneza njia kwa ajili yetu. Hadi wale waliotuchukia wanakuja kutengeneza njia. Haleluya! Wanakuja kutengeneza njia kwa ajili yangu, wanakuja kutengeneza njia kwa ajili yako mpendwa. Oh, ni habari njema. Nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni na mtakatifu wa Israeli. Oh, Niseme nini mbele zako Bwana? Bali ninakushukuru tu, ninakushukuru tu, maana Bwana amekwenda kurejesha heshima. Nimeukumbuka na wimbo Roho Mtakatifu ananikumbusha, ananiambia namna hata wa kuimba, nasema waliokudharau siku moja watakuamkia kwa heshima. Hakika watatuamkia kwa heshima. Maneno namna yanavyosema, yanavyoimba, waliokudharau siku moja watakuamkia kwa heshima. Namna ya kuimba na kosa ile namna nzuri ya kuimba, watakusalimia kwa heshima. Waliokuona ni tasa sasa wanakuona unanyonyesha. Waliokuona haufai sasa wanakuona unafaa. Waliokudharau sasa wanaanza kukuheshimu. Wanaondoa mawe, wanaondoa mawe, wanaondoa mawe. Njia iko wazi, njia iko wazi. Hakuna miiba, hakuna michongoma, hakuna mbigiri, hakuna cha kuweza kutuzuru, hakuna cha kuweza kutuzuru. Neno linasema katika Hesabu 23:23 ile anasema hakuna uganga wala uchawi katika Yakobo. Hakuna uganga wala uchawi katika, taja jina lako pale, hakuna, bali ni neema ya Mungu tu. Mungu anakwenda kutuheshimisha mwaka huu. Watakao kuona waliokudharau watasema yawezekana yule atakuwa ameenda kwa mganga, yawezekana yule atakuwa ni mchawi, lakini Mungu anasema hakuna uchawi wala uganga. Haleluya! Hakuna, ila ni Mungu tu. Ukianza na Mungu, Mungu lazima akuheshimishe. Ukimkabidhi Mungu njia zako, lazima Mungu atakuinua na kukuheshimisha. Mpendwa, 2026 ni mwaka wetu wa kuinuliwa, ni mwaka wetu wa kuongezeka, ni mwaka wetu wa kufunguliwa, ni mwaka wetu wa kuheshimiwa kwa kadiri ya neno la Mungu linavyosema hapa. Waliotudharau, walioona hatufai, watakujiinamisha mbele zetu, watakuja kukuuliza, Mungu wako ni yupi? Mbona umefanikiwa? Nilitegemea utakufa, nilitegemea ugonjwa huu utakuua, mbona umeinuka? Mbona umesimama tena? Mbona umesimama tena? Aisee, Mungu wako anatisha, Mungu wako anatisha. Watakuja kukusalimia kwa heshima, watakuja kukuinamia, watakuja, watakuja na watakuja, maana Mungu wetu akiahidi na ameahidi, na ni lazima atatimiza. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mwana wa Mungu, nataka nikutie moyo jioni hii ya leo. Nataka nikutie moyo jioni hii ya leo kupitia maandiko haya. Simama imara, simama imara, amini kuwa Bwana ametenda. Amini kuwa Bwana amejibu maombi yako. Amini kuwa Bwana amejibu. Simama katika imani, maana Bwana amekwenda kusikia, maana Bwana amekwenda kutuinua ndani ya mwaka 2026. Hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe, hakuna, hakuna. Amini tu mpendwa, amini tu, amini tu. Yote tuliyoyaomba Bwana amekwenda kutupa, maana amesema kwenye Marko ile 11:24, Kwa sababu hiyo ninawaambieni, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yameenda kuwa yenu. Tuamini yote haya tuliyomkumbusha Bwana, tuliyomkumbusha Bwana, tumeyapokea, tumeyapokea, nayo yameenda kuwa yetu, nayo yameenda kuwa yetu. Amini tu, amini mpendwa, amini mpendwa, Mungu amekwenda kutenda. Amini mpendwa, Mungu amekwenda kufanya, kwa sababu alisema kwenye ile Isaya 62 mstari ule wa kwanza pale, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Hakika Bwana atakwenda kutenda. Hakika Bwana atakwenda kutimiza yale yote tuliyoyaomba, maana ameshainua kabila za watu, ameshawainua watu, amewaambia tokeni, tokeni, tokeni nje ya mji, mkawapokee wale wanaorejea, mkawapokee wale wanaorejea. Yesu, niseme nini mbele zako? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Yote ninashukuru, uzima umenipa, watoto umenipa, heshima umerudisha, yote ninashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Yote ninashukuru. Oh, pendwa wangu, mwambie Bwana asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante, maana ndani ya siku tatu hizi hakika Mungu hajanyamaza. Hakika Mungu hajatulia. Hakika Mungu amekwenda kutenda. Ndani ya mwaka huu watu tutatoa ushuhuda. Ndani ya mwaka huu tutakwenda kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Ndani ya mwaka huu tutakwenda kushuhudia, tutashuhudia Mungu akitenda, Mungu akifanya katika familia zetu, Mungu akitenda katika familia zetu. Pendwa mwana wa Mungu, pendwa mwana madhabahu ya Jerusalem Family TV, Bwana akiahidi ameahidi. Bwana akiahidi ameahidi. Maana amesema hatutaitwa tena aliyeachwa. Amesema hatutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, wala hutaitwa tena uliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie tu Mungu asante mpendwa. Hebu twende tumshukuru Mungu. Twende tumshukuru Mungu kwa ajili ya kujibu maombi yetu. Twende tumshukuru Mungu kwa kuwa tumemkumbusha na Bwana amesikia. Mwambie Mungu kwa maneno yako mpendwa. Mwambie Mungu asante, mimi ninakushukuru tu. Mwambie Mungu ninakushukuru tu.
Mwambie Mungu asante kwa matendo yako makuu. Asante Mungu kwa ajili ya kuniinua na kuniheshimisha. Asante Mungu kwa ajili ya kunirejesha tena tena na tena. Asante Mungu kwa ajili ya kuniinulia watu. Asante Mungu, maana umetuma watu, umetuma kabila za watu. Amesema tokeni, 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 nendeni nje, nje ya mji, mkawapokee watu wangu wanarejea, mkawapokee watu wangu wanarejea. Yesu asante. Mpendwa, mshukuru Mungu. Mpendwa, mshukuru Mungu. Mpendwa, mshukuru tu Mungu. Mshukuru tu Mungu siku hii ya leo. Mwambie tu Mungu asante. Mwambie tu Mungu asante, maana kwenye kushukuru kuna kuomba tena. Mwambie Mungu asante kwa kuwa umesikia. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mbegu nilizozipanda, kumbe Mungu umeziona. Mwambie Mungu asante kwa kuwa mbegu zimekwenda kuota. Mwambie Mungu asante kwa kuwa utakwenda kuvuna. Oh Yesu asante. Yesu asante kwa kuwa umetenda. Yesu asante kwa kuwa umejibu. Yesu asante kwa kuwa umejibu. Kama ulivyojibu kwa kina Sara, kama ulivyojibu kwa kina Hana, Mungu umekwenda kujibu na kwetu pia. Umekwenda kujibu na kwetu pia Bwana. Yesu umeficha aibu yangu. Yesu umeficha aibu yangu. Yesu umeficha aibu yangu. Baba asante. Baba asante. Pendwa, shukuru tu. Sina neno la kusema zaidi tu ya kusema asante. Sina neno jema la kusema zaidi tu ya kusema asante. Sina neno zuri la kusema Mungu siku ya leo ya tatu. Sioni cha kusema zaidi ya kusema tu asante Mungu. Asante Mungu kwa kuwa umekwenda kuniheshimisha. Asante Mungu kwa kuwa umekwenda kumheshimisha mtumishi wako anayesikiliza audio hii. Asante Mungu kwa kuwa umekwenda kumuinua ndani ya mwaka huu 2026. Asante Mungu kwa kuwa umekwenda kuondoa kila vizuizi vilivyoko mbele yetu Bwana. Yes. Umekwenda kuondoa mawe yaliyokuwa yanazuia huduma zetu, yaliyokuwa yanazuia uchumi wetu. Yesu umekwenda kuviringisha. Yesu umekwenda kuviringisha lile jiwe. Yesu umekwenda kuviringisha lile jiwe. Yesu umerejesha uhai wetu. Yesu umerejesha uhai wetu. Yesu umekwenda kuviringisha jiwe lililowekwa katika malango yangu, lililowekwa katika uchumi wangu, lililowekwa katika kazi yangu. Yesu umekwenda kuliondoa. Yesu umekwenda kuliondoa. Yesu, ikiwa leo ni siku ya tatu na wewe ulikwenda kufufuka siku ya tatu, ulipokuwa pale kaburini Yesu, waliweka jiwe ili usitoke, wakaweka na walinzi Yesu, wakaweka na walinzi Yesu ili usitoke. Waliweka jiwe zito, waliweka jiwe kubwa, wakakuwekea na mlinzi Yesu ili usitoke. Lakini siku ya tatu Yesu, jiwe likaviringishwa, jiwe likaviringishwa siku ya tatu. Yesu ukatoka mzima. Yesu ukashinda kifo. Yesu ukashinda kifo. Yesu. Nasi leo siku ya tatu, siku ya tatu ya maombi ya kukukumbusha Mungu Yesu umekwenda kuondoa jiwe, maana waliweka na walinzi, waliweka jiwe la kushindwa tusipate mafanikio. Yesu, siku ya tatu kama ulivyofufuka, kama ulivyofufuka na ukalijiwe liliondolewa, nasi leo jiwe limekwenda kuondolewa, nasi leo tumekwenda kupata ushindi, nasi leo tumekwenda kufufuliwa. Oh, mpendwa, mpendwa mwana madhabahu wa Jerusalem Family TV, mshukuru Mungu tu, mwambie Mungu asante kwa kunifufua, asante kwa kunishindia kifo na mauti, asante kwa kuniponya ugonjwa wangu huu. Yesu ulimwambia, alivyokuambia rafiki yako Lazaro amekufa, ukasema ugonjwa ule sio wa kufa. Yesu, na sisi utakwenda kutufufua, na sisi siku ya tatu leo Baba tunakwenda kufufuliwa. Wanazo Jerusalem Family TV, tunakwenda kufunguliwa malango yetu, tunakwenda kuondolewa vizuizi vyetu, tunakwenda kuondolewa kila changamoto iliyotusonga mbele yetu. Wengine tuliomba huduma zetu ziongezeke. Siku ya tatu leo Yesu amekwenda kutuinua. Siku ya tatu leo amekwenda kutufufua. Tungine tuliomba watoto, leo ni siku ya tatu, Yesu hayumo kaburini. Jiwe limeondolewa mpendwa, jiwe limeondolewa mpendwa. Hakika na kwako leo jiwe limeondolewa, jiwe limeondolewa, maana amesema, amewatuma watu wakaondoe jiwe, waondoe mawe yote yaliyoko barabarani, watengeneze njia, waondoe magugu, waondoe kila kizuizi, waondoe kila kilima na vilima vilivyosonga maisha yako. Leo siku ya tatu Bwana amekwenda kuviondoa. Leo siku ya tatu Bwana amekwenda kuviondoa. Oh Yesu amekwenda kukata minyororo ya kifo na mauti. Amekwenda kukata minyororo iliyoshikilia uchumi. Amekwenda kukata minyororo iliyoshikilia maisha yako, ambayo ili maisha yako yasiongezeke, ili uwe na maisha mabaya. Yesu amekwenda kukata, maana ameshinda mauti na kifo. Amekwenda kukata. Pendwa, shukuru Mungu, mwambie tu Mungu asante. Sina neno jema la kushukuru zaidi ya kusema asante. Sina neno jema la kushukuru zaidi ya kusema tu asante. Asante Ebeneza. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu unayejibu maombi. Baba, oh, nimekuona leo siku ya tatu ukijibu. Nimekuona leo siku ya tatu ukitenda. Nimekuona leo siku ya tatu ukitenda. Yesu asante. Yesu asante kwa kunifufua. Asante, asante, asante Yesu. Oh. Oh, asante Yesu. Yesu, pokea sifa na utukufu. Pokea maana ni vyako Baba. Pokea maana unastahili Yesu. Pokea Yesu, maana umeinua wanyonge kutoka mavumbini. Yesu, pokea Yesu sifa. Pokea sifa na utukufu, enzi na mamlaka.
Maana vyote ni vyako Mungu, maana vyote ni vyako Mungu. Yesu, asante tu. Yesu, asante tu. Yesu, pokea sala zetu na maombi yetu, pokea na sadaka zetu tunazozitoa mwisho wa mwezi. Tunatoa sadaka zetu kwa ajili ya kukushukuru Mungu. Tunatoa sadaka zetu zisindikize maombi yetu Baba. Sadaka zetu zikawe manukato mazuri mbele zako. Sadaka zetu zikaendelee kufungua, kufungua na kufungua kila minyororo. Oh, Yesu, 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 asante. Tumsifu Yesu Kristo wapendwa. Tumsifu Yesu Kristo, wana Jerusalem Family TV. Basi tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya maombi haya siku tatu kwa ajili ya kumkumbusha Mungu. Lakini pia tusisahau kutoa sadaka zetu kwa ajili ya kusindikiza maombi yetu, sadaka zetu za mwisho wa mwezi. Pia tutembee katika imani, imani yenye matendo, tukiamini Bwana amepokea na amejibu na ametufungua. Amini hivyo, tembea katika imani hiyo. Usiwe mtu wa kusita sita, usiwe mtu mwenye njia mbili kusema sijui Mungu amesikia, sijui Mungu. Ameni tu Bwana ametenda, ameni tu Bwana amefanya. Lazaro alikuwa amekufa, naye alikuwa kaburini ananuka, lakini Mungu alikwenda kumfufua, alikwenda kumfufua. Wewe amini tu kuwa matatizo yako, changamoto zako zimekwisha. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tukalale salama, damu ya Yesu itufunike. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni na usiku mwema.